Imezoeleka maeneo kama haya wanaishi au na kushinda watu ambao kidogo hawapo sawa kiakili, wana changamoto ya akili, lakini utashangaa au utastajabu kuona ambaye unamuona sio mtu ambaye amechanganyikiwa, ni mtu ambaye ana akili zake, ni mtu ambaye ana pesa zake mjini. Sasa wengi wamekuwa wakimuona, tukaona sio vibaya tukipenyeza kamera zetu tukafanikiwa kumnasa, lakini baada ya kumnasa katika mazingira yale ilikuwa ni ngumu kufanya naye mahojiano pale, tukamvuta pembeni ambapo tumekuja kupiga stori tujue ni kwa nini amekuwa katika mazingira yale, ni kwa nini wengi wanamuona, wengi wanamshangaa. Sasa kama atakuwa tayari atatuambia ni nini ambacho kimemfanya akawa pale. Je, kuna uhusiano wowote yeye kuishi pale na kula chakula pale na pesa zake? Braza, habari yako?
Salama za saizi.
Salama sana. Kabla tujafika mbali, kitendo ulichokuwa unakifanya hapo jalalani kula chakula hiki kitendo kimenazua sana gumzo mitaani. Wanasema watu kila mara baada ya siku kadhaa huwa unarudi pale kula chakula, na mwanzo wengi walijua umechanganyikiwa, lakini wamekuja kufuatilia wakaona ni mtu mwenye pesa zako, lakini unaishi mazingira na kula pale. Ni nini ambacho kinasababisha ukafanya hivyo?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu wengi huwa wananiogopa sana kuja kuulizaga vitu kama hivi, lakini kiukweli mimi sio kwamba nimechanganyikiwa, sio kwamba sijui sina akili, na ni mtu mwenye akili na miradi yangu mingi. Kama umenifuatilia hapa mtaani umeulizia, najua watakuwa wamekuambia kwamba na miradi kibao. Kwa hiyo sio kwamba nimechanganyikiwa, ni moja tu ya masharti ambayo nayatimiza kila baada ya wiki.
Yaani ni masharti.
Ni masharti ambayo nimepewa huko ambapo nilipatia pesa zangu. Kwa hiyo kila baada ya wiki lazima inanilazimu nifanye vile.
Mtazamaji, tutaenda kuyajua mengi kama ulivyomsikia tajiri anasema kwamba hayo ni baadhi ya masharti ambayo amekuwa akiyapewa. Sasa una watu wanavyokuchukulia vibaya, wanakuona wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wanakuogopa wewe. Hilo unalionaje, kwamba unajichukuaje au unajisikiaje watu wakiwa wanakusema vibaya?
Kiukweli wananiogopa kweli, wanaogopa. Na hata nikipitaga mtaani nikitaka hata kufanya chochote kuwasaidia huwa wanahofia, japo wanakubali kishingo upande, ila wananiogopa. Ila mi sifikirii sana kuhusu kuniogopa kwa sababu mi vinanipa faida. Mimi kwangu vinanipa faida kiasi kikubwa. Yaani ninapofanya vile, maana mi pesa kwangu inazidi kuingia, miradi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sidhani kama kwangu kuna shida, japo kweli wananiogopa.
Na inasemekana kwamba katika mazingira yale kuna muda huwa unalala hapo hapo. Je, hiyo inakuwaje kwamba unalala jalalani? Kwa sababu kuishi jalalani ni sio kitu cha kawaida wala sio kitu kirahisi, na isitoshe wewe ni mtu ambaye una heshima yako, una pesa zako.
Kila Jumatatu lazima nilale pale usiku na mchana lazima nikale pale na asubuhi chai lazima nikanywe pale. Kwa hiyo ni moja ya masharti nalaga kweli pale, hawajakudanganya kabisa. Ni moja ya masharti ambayo nayatimizaga. Yaani huko nilipoenda kupatia utajiri wangu, na sheti ambayo nilipewa ni la kulala tu jalalani basi. Hamna masharti mengine ambayo ni ya magumu kiasi hicho, zaidi tu ya kulala jalalani. Na yani tunasaidiwa sana kiukweli. Kama mimi nikielezea maisha yangu ya nyuma, kwa sababu mimi sijahama nyumba, ni mtaa tu mmoja ndo nimekuja kujengea upande wa pili. Wanaonijua toka zamani wanaanza kuhadisia jinsi nilivyokuwa. Nilikuwa na maisha ya chini sana. Kwa hiyo nilivyopata hizo pesa, nilivyosaidiwa, maana yake ikawa ni rahisi tu maana kuzipata fedha, kupata mali. Kwa hiyo ni moja tu ya masharti ya kawaida. Nikikumbuka maisha ambayo niliyapitia nyuma, naona tu ni vitu vya kawaida sana. Si wazi kabisa kuhusu kulala pale, kuhusu nini. Kwa sababu tunalala tu siku moja katika wiki, siku nyingine maana yake sinakuwa nafanya shughuli zangu zingine, nalala sehemu nyingine. Kwa hiyo haina shida, hainipi shida yoyote. Na ni kweli ndio nalalaga pale kila Jumatatu lazima nilale pale, mchana na asubuhi lazima ninywe chai pale. Usiku nitakula sehemu nyingine, lakini kulala lazima nikalale pale. Ni moja ya masharti.
Kwa anayekutazama anaweza akaona ni kitu ambacho cha ajabu na kitu cha sio cha kawaida. Labda wewe kwa mara ya kwanza unaambiwa hivyo hayo mambo, wewe ulichukuliaje? Yaani hilo swala wewe ulilichukuliaje kwamba ukalale jalalani? Haukuona kuna uzito wowote?
Sikuona uzito, sikuona uzito kwa sababu ni sheti la kawaida sana. Najua kuna wengine wana ule utajiri sio wa kuokota punje, sio nini. Sasa kulala jalalani na kuokota punje kipi afadhali?
Unaishi miaka 2 unakufa. Lakini mimi kila zangu pale, maana mimi maisha yangu yanazidi kuendelea vile vile kila siku. Sio jaona shida yoyote, na nikaona tu hamna shida kwa sababu pia maisha nilopitia kama nilivyokuambia hapo mwanzo yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo nikaona tu maisha ya kawaida easy tu. Kwa hiyo nikakubaliana tu na hali.
Lakini jalalani pia kunakuwa kunatoa harufu kali sana, yaani kuna harufu kali kwa sababu hata wakati tumesogea pale tumekutana na harufu kali. Wewe hilo halikuumizi? Na isitoshe sasa wewe harufu ile kali unakula chakula, wewe hilo halikuumizi?
Ah, mimi haliniumizi. Nishazoea. Nishazoea, yani na miaka kama 5 ni yani ndo maisha yangu yapo hivyo.
Miaka 5 unatumikia masharti hayo.
Maana ndo maisha yangu yapo hivyo miaka 5. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, yani sioni harufu yoyote. Ila wewe unayokuja kweli lazima utasikia harufu, lakini naona ni kitu cha kawaida kwa sababu ndo maisha ambayo nimeyachagua. Kwa hiyo sio ugumu sana. Kwa hata ananitazama kama sio anahisi kama sio napitia magumu. Hapana, yani ni mtoe hofu kabisa, sipitii magumu yoyote na tena na enjoy kabisa kwa sababu pesa inaingia, miradi inazidi kuongezeka, kwa hiyo maana yake ni kitu cha kawaida kabisa.
Hivi kipindi ambacho unakuwa umelala pale kwenye jalala, yani umelala sasa au umeenda kula chakula kwenye jalala, kama leo hii ndio ilikuwa siku ya kulala kwenye jalala, je, kuna kitu chochote ambacho kinaongezeka kwenye pesa zako au ni kawaida tu kwamba lazima utimize wajibu wako?
Yani ninavyolala maana yake nakuwa nimetimiza masharti. Maana kile ninachokiomba nakipata. Nikitaka hata sasa hivi hapa niombe kwa sababu nishatimiza sharti. Nikienda kwa maana nina chumba changu, nikienda nikisema tu nataka gari, kwa mfano nataka lori kwa ajili ya kubeba mizigo napata. Nikitaka niseme biashara fulani, kwa hiyo chochote tu nikishatimiza sharti ninachokitaka natimiziwa. Nikiomba pesa, yani nikishatimiza sharti pesa sio cha kuomba, maana yake zinakuwepo tu.
Zinakuwepo.
Ni kama ni ulinzi, yani zinakuwepo. Na ni kama nikitaka ziada kuomba, maana yake pia ndio hivyo. Lazima niombe kwamba nataka hichi, nataka hichi. Kwa hiyo ni ulinzi, afu pia ni nikishafanya masharti maana yake ninachokiomba nakipata.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na brother hapa ambaye ni tajiri mkubwa, lakini ambacho anashangaza wengi katika jamii ambayo imezunguka au mtaa waliomzunguka ni kwamba analala jalalani kama ulivyoweza kumuona, ambapo tumeenda jalalani kama tukamkuta anafanya haya, lakini nadhani utayajua mengi, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kabla hatujafika mbali, labda mtazamaji, kwa sababu tumeongea kidogo kwa ufupi kama utangulizi, labda mtazamaji angependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Adam.
Mr. Adam.
Uliambiwa pale, nenda kwa Adam pale chini, ndo anakaa pale.
Aha, sawa, ndo niliambiwa kwamba ni Mr. Adam, unafahamika kama Adam, na wanasema kwamba una hardware nyingi sana, una maduka na vitu vingi hivyo. Lakini sasa ambacho kinashangaza ni wewe, ina maana zaidi ya kulala jalalani, sehemu ambayo inakuwa inatoa harufu, ambapo unatakiwa ule chakula, nini kingine ambacho wewe unafanya ili kufikia utajiri na malengo ambayo uko nayo?
Yaani mimi nilivyoenda kwa mtaalamu wangu ambaye anatibu magonjwa yote, yani tuseme yani ni ameshindikana, yani kwenye kila kitu yeye anafanya. Hata kama kuna mtu, hata kama unataka nikupeleke, unaweza nikakupeleka pia.
Na mimi nilale jalalani?
Unaweza ukapewa sharti la kawaida ukaambiwa tu labda kwa wiki ulale na mwanamke mara mbili. Ni masharti ya kawaida kabisa.
Siwezi. Mimi siwezi. Labda mtazamaji wangu wewe unaweza ukapewa hela afu ukaambiwa kwa wiki ulale mara mbili. Ehe, kwa hiyo baada ya kwamba umeenda ikawaje?
Maanake nilivyoenda pale akanisafisha nyota, akaniambia kwamba kwa wewe jinsi yako nyota ilivyo, maana yake sharti lako na kwenda kula jalalani na kulala jalalani basi siku moja katika wiki. Ila siku zote maana yake nalala nyumbani. Na nikifanya hivyo maana yake pesa zinaingia kama kawaida. Alafu kingine hata kuumwa mimi siumwi.
Hauumwi.
Yaani siumwi kabisa.
Unajua pale jalalani ni sehemu chafu, kama ukila chakula pale unaweza ukaugua mambo ya typhoid, ukaugua mambo ya vipindupindu.
Yaani mimi siumwi, na hata hata ukitaka nikupeleke sasa hivi upewe dawa ya kutokuumwa milele ipo.
Ipo kweli.
Tengenezea haumwi.
Waganga sema wanaweza kawa waongo, wanaweza akasema tena baadaye anasema kwamba huwezi kufa sasa.
Yaani kwamba sio uongo, kwa sababu mwenyewe si unaona mali zipo na unaona vitu vinaendeshwa.
Ila kweli.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho ni uongo, ni ukweli. Kwa hiyo mwenyewe umeshuhudia, utaonyesha nyumba hiyo hapo, utaonyesha vipo na mali zipo kweli. Kwa hiyo hamna kitu cha uongo chochote. Ni kutimiza tu masharti, na ukishatimiza masharti mambo yanakuwa ni rahisi, unafanya zako chochote unachokitaka.
Sawa. Bwana Adamu, imezoeleka kwamba watu wote au mtu yeyote ambaye anaenda kwa mtaalamu au anaenda kwa mganga kama ulivyofanya wewe, Ukikosea masharti kuna namna ambapo unakuwa unaadhibiwa. Je, kwa upande wako wewe ukikosea masharti adhabu gani unapewa?
Kuna mwenzetu mmoja alikoseaga masharti, yeye alipokonywa kila kitu.
Alipokonywa kila kitu.
Na maana yake akishapokonywa hakiwezi kurudi tena.
Hakirudi.
Namna yoyote. Haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo maana yake tu ukishakubali, maana yake lazima utimize ambacho kitu umekikubali. Sasa kama sasa hivi ukiingia mkataba na mtu lazima utimize ule mkataba. Kama umesaini mkataba miaka 10, maana yake miaka 10 mkimaliza maana yake ndo unavunja mikataba. Na ndio iko hivyo. Ukikosea masharti maana yake unapokonywa kila kitu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini masharti ni ya kawaida sana na watu wanatimiza, ni vitu vya kawaida kabisa.
Labda imezoeleka kwamba unakuwa na familia, unakuwa na nini. Labda kwa upande wako wewe, familia yako inakuchukuliaje? Wanakuchukuliaje wewe? Na tumeambiwa kwamba una wake watatu. Hao wake wote watatu wanajua hiki ambacho unakifanya, kulala majalalani na kula majalalani?
Wanafahamu. Yaani hamna siri, na wanafahamu na wanajua kabisa ni kitu cha kawaida. Na wananikumbusha kabisa kama leo Juma siku yako ya kufanya nani ya kutimiza sharti lako, maana yake wananikumbusha kwamba unabidi utimize. Kwa sababu pia mali zipo wanaziona, kwa hiyo haina ugumu. Haina ugumu kabisa, na kwamba sio kwa sisi sina familia, familia ipo. Kama ulivyosema na wake watatu na watoto wengi tu, wazazi wapo. Kwa hiyo hamna shida. Zaidi tu ile kulala jalalani na kufanya tu kafara labda ya wanyama basi. Hamna kitu kingine.
Na watu wengi ambapo tulikuwa tunakuja kwako wanakuogopa sana, wanasema wewe ni Freemason, lakini wewe umetuambia kwamba kuna mtaalamu hivi kwamba wewe je, unachokifanya ni Freemason? Unachokifanya ni nini hasa?
Aha, sio Freemason, ni vitu vya kawaida tu.
Vitu vya kawaida.
Usiogope hata kama ni Freemason, lakini sio vitu vya kuogopa. Ni vitu vya kawaida kabisa, yani vitu ambavyo hata wewe nikwambia sasa hivi twende nikupeleke, unaweza kuweza kufanya. Sasa kwa mfano usifanye mapenzi siku mbili, wewe unashindwa.
Kweli inaweza kama masharti marahisi hivyo mpaka mtu unafanikiwa una mali kama za kwako wewe?
Yaani masharti ya kawaida. Ni masharti ya kawaida kabisa. Mtu anaweza kuambia tu usile kitu fulani, lakini pesa unapata. Kwa hiyo unatimiza tu masharti kwa njia ya kawaida kabisa.
Na wanasema kwamba hakuna masharti ambayo yanakuwaga marahisi, kwamba hakuna mtaalamu au hakuna sehemu yenyewe utaenda kwa waganga au kwa Freemason ukachukua pesa ambayo. Kwa hiyo sasa watu wanavyokuwa wanakuona vile ambavyo unashinda jalalani na wanakusema wewe ni mchawi, wanakuwa wanakuogopa na kweli unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye jamii, wewe hilo unalionaje?
Kiukweli niwatoe hofu kwa sababu najua ataniona pia, niwatoe hofu. Sio uchawi, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye maisha. Yaani njia ya kutafuta hela, mtu unapokuwa unajiingizia pesa zako sio kwamba ni uchawi. Kwa ni uchawi basi hela zisingekuwa zinatumika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo niwatoe hofu kabisa kwamba waache kuamini hivyo, ni vitu vya kawaida kwa sababu mimi pia nipo nao na nawasaidia sana. Kwa hiyo wasihofie chochote. Wasihofie chochote.
Sawa, wengi wamekuwa wanaogopa yani kuingia huko kwenye hela ambazo zinatoka kiimani, yani aidha kwa waganga wa kienyeji au pesa ambazo zinatoka kwenye huko wanasema kwa Freemason, wanaogopa kutoa ndugu. Na wewe kwa upande wako hilo, kwa sababu kuna minong'ono watu wanasema umeshapoteza ndugu wengi. Je, hilo ni la ukweli kwamba ndugu ambao wanapotea ambao wanafariki kwamba wanafariki wewe unawachukua au ni kwa mipango tu ya Mungu?
Sasa mtu anaumwa miaka 2 anakuja kufa leo, mimi nahusika nini hapo?
Si unawatesa kwamba ndo hivyo ulikochukua pesa?
Hapana, mtu ngobo yani kapata tu ajali pap pap kafa hapo sawa. Au mtu mzima tu kaanguka pap hapo unasema kweli nahusika. Sasa mtu kaumwa miezi 6, mtu anaumwa kisukari. Mimi hapa nimehusika nini sasa? Mimi ni kisukari. Kwa hiyo mimi sihusiki lolote. Kwa hiyo tu waache tu kuamini hivyo. Na kwamba mtu anakufa, watu wanakufa tu kawaida, ni vifo tu vya kawaida, maana wanakufa tu kawaida. Lakini mimi sina sharti la kuua. Labda kama kwa wenzangu wenye masharti ya kuua labda hivyo, lakini mimi sina masharti ya kuua kabisa.
Hivi ni kwa nini labda umefanya uamuzi huu wa kusema pesa ambako unazipata? Kwa sababu wengi wanasema mafanikio ni kama nguo ya ndani, kwamba mtu hata umuulize vipi hawezi kukuambia. Sasa wewe kwa nini umeamua kuweka wazi kwamba pesa unazozipata unazipata huko ambako unalala jalalani, unakula jalalani, ni masharti ambayo umepewa? Kwa nini umeliweka wazi?
Sasa nimeona shida, watu wanatishiwa sana. Kama hivi watu wananiogopa, yani hata kuile ukiwasalimia wanaitikia tu ile mradi tu wameitikia kwa sababu tu ni tajiri, tu tukaokota. Ila yani sio kwamba ile wananiheshimu kivile, yani wanaogopa. Kwa hiyo hata ukisema, yani inabidi kusema tu wajue kama ukweli kwamba ni vitu vya kawaida kabisa, inabidi wa relax.
Wa relax kabisa, ni vitu vya kawaida hivi.
Sawa. Imezoeleka kwamba mitaani wengi ambao wakiona matajiri kama nyinyi huwa wanakuwa wanaomba pesa, wanafanyaje, unawapa pesa. Je, kwa upande wako wewe lipoje kwamba hawa ambao wanakusema, je, huwa wanaomba pesa au pesa yako hawaitaki kabisa?
Pesa wanachukua, pesa wanachukua.
Kwa pesa wanachukua.
Ila ndo nasikia tu kama hivyo wanavyosema, si yule mtu hatari, mchawi nini. Lakini hamna uchawi wote, lakini hela wanachukua vizuri tu. Yaani mtu mpe hela sasa hivi akatae? Mtu hawezi kukataa.
Hakatai.
Akatae, hakuna anayekataa. Kwa hiyo wanachukua tu kawaida na wanatumia vizuri. Hamna mtu ambaye imemzuru. Waulize, utaenda kuuliza mtaani, waulize kama kuna mtu yote kashahuzulika na hela ambayo nishakumpa mimi. Hakuna mtu aliyezulika. Kwa hiyo hela wanachukua na wanaishi tu vizuri. Naishi nao vizuri kabisa mtaani hapa. Sema sasa imekuwa ni rahisi kunipata kama unaonyesha tu ni pale. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, hamna shida yoyote.
Sawa. Na wanapokuwa wanakusema wewe, hilo unalichukulia kama ni maumivu au unalichukulia katika, yani kwamba unachukulia tu ni kawaida au unaumia au unakuwaje?
Kawaida mimi hata siumii, na tu ni kawaida kwa sababu niliyatafuta mwenyewe, kwa hiyo naishi navyo tu, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo sioni kama kuna chochote ambacho kinanitesa. Kama mradi tu mimi pesa zinaingia, mimi sina shida navyo kabisa, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa sababu hata ukipata za walali ukiwa nazo watakusema, ukipata za gani hivi watakusema. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa. Yaani sasa hivi hapo wewe upo tu sasa hivi hauna chochote watakusema. Ukiwa nacho watakusema. Sasa utachagua nini? Yaani hata wewe sasa.
Sasa nitaangalia mimi nini ambacho kinanifaa kwa wakati huu.
Kwa hiyo mimi kilichonifaa maana yake ndio huko. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida yoyote. Ukiwa maskini sana unajua hata kwenye vikao vya ndugu hawezi kusikiliza. Kwa hiyo watasema tu anachangia nini huyu? Wanachana na wewe. Lakini ukiwa na pesa zako maana yake wanakuwa ni rahisi sana kusikiliza. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Hivi Bwana Adamu, Mr. Adamu, kwa mara ya kwanza unaanza kuwa na pesa nyingi, yani kwa mara ya kwanza sasa unaanza kushika pesa ambazo unaziamini hizi ni pesa nyingi, ulishika kiasi gani?
Nilivyotoka tu ile siku ya kwanza kule nikasema tu kwa sababu ukishatimiza siku ya kwanza nakuwa tu yani pesa unazikuta kawaida. Kwa hiyo kila wiki nakuta 50M imetulia.
Milioni 50.
Milioni 50, yani hiyo ni matumizi ya kawaida kila wiki. Ni budget.
Na wakati huo kabla ya kupata milioni 50 kwa mara ya kwanza, wewe ulikuwa kiwango chako cha mwisho kupata ni ngapi?
Yani ile papo hivi. Labda wazazi wakinipa au ndugu marafiki wakinipa hela kubetia 3,000 2,000. Lakini so kitu ambacho si nipate 100,000 kwa haraka hivi kwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo na wewe kwa mara ya kwanza ulikuwa una beti maana yake.
Sana mpaka sasa hivi kitu ambacho nakipenda.
Kwa mpaka sasa hizi una beti? Sasa una beti upate nini wakati tayari una mahela?
Si hobby, si vitu ambavyo nafuatilia. Nafuatilia kwa ni hobby tu. Yaani sio kwamba si nipate hela. Naweka tu. Sasa naweka kwa mfano milioni 10 nishinde milioni 12. Sasa vitu vya kawaida tu. Sasa mbili.
Kwa hiyo unapata na kwenye kubeti.
Huwa napata mkeka nachanika kama kawaida tu kama binadamu wengine. Kwa sababu mimi sijatumia kwa ajili ya vitu vya uchawi. Yaani mkeka si kwamba sio kwa ajili ya kutumia uchawi, kwa ajili ya mambo yangu mengine ya kawaida.
Je, labda na unavogawa sana pesa, kwa sababu umekuwa ukigawa sana pesa mtaani. Je, hilo la kugawa pesa linaingiliana au linaendana na masharti ya pesa zako?
Ni upendo tu.
Ni upendo.
Ni upendo. Sasa mtu anakuja anasema mimi sijala nisaidie. Hata wewe kama wewe unacho kikawaida tu unaweza kumnyima. Ni upendo tu, yani kwamba chukua hii kazuia ukale. Kwa ni upendo tu, sio kwamba si moja ya masharti yangu, hapana. Ni upendo tu.
Okay, mtazamaji wangu tuko na Mr. Adamu kama ulivyoweza kumuona, alikuwa kwenye jalala na kula ambacho kitu kimezua gumzo sana, lakini ameweza kuweka wazi kwamba anachokifanya ndicho hicho ambacho kwa maelezo alivyotoa. Sitaki kuongeza sana, lakini ndio hivyo alivyosema. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno ambayo yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utaturn on notification, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini kwa kile ambacho anazidi kukiongea Mr. Adam. Sasa labda unamwambiaje kijana ambaye anatafuta na hapati?
Mtafutaji hachoki. Kama utafanikiwa basi kujua kuja kwangu naweza kukusaidia pia. Mimi nakusaidia vizuri kabisa kama una shida yoyote.
Shida yoyote.
Ukipata nani ukielekezwa nyumbani kwangu ukifika, hata kama unaumwa upo hoi, mimi nakupeleka, hana shida yoyote. Na hamna sio ya mtu asikutishie yote kwamba sio nini, hamna lolote.
Kwamba utamtoa kafara.
Kwa hiyo kama ni mpambanaji na unataka kweli kupata, wewe nitafute.
Mtafute, mimi nitakusaidia 100% mpaka upate.
Sawa. Mtazamaji wangu, hapa ndipo tunapofikia mwisho. Tulikuwa na Mr. Damu ambaye amezua gumzo, analala jalalani, anakula jalalani. Kwa hiyo sasa tumefikia mwisho kwa kile ambacho amewatoa hofu na kuonyesha kwamba ambacho anakifanya yeye sio Freemason wala hatoi watu kafara, lakini ni masharti tu ambayo yanamhusu yeye. Kama una swali lolote, maoni yoyote, utayaacha hapo, tutayapitia. Chao mpaka wakati.